Za maisha na Saadati TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mgeni rasmi, kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kufika siku ya leo katika mahafali ya darasa la saba katika shule ya msingi Mtakuja. Ndugu mgeni rasmi na wageni wote waalikwa, tunayo furaha sana kuwakaribisha na kuwashukuru kwa kuja katika shughuli yetu. Tunafahamu mna majukumu mengi ya kitaifa, lakini mmeacha na kuja kushirikiana nasi. Kwa hili tunapenda kuwashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki inshallah. Mgeni rasmi, haya ni mahafali pekee ya kwanza kufanyika katika shule yetu bila kushirikiana na shule nyingine. Mgeni rasmi, watoto kama tunavyofahamu wamekuwa na changamoto nyingi katika makuzi yao. Watoto wengine wamekuwa na tabia mbaya nyumbani kwao na kutopata malezi sahihi ya elimu ya dini na elimu ya kidunia. Hivyo katika suala hili sisi pamoja na wazazi kumekuwa na changamoto nyingi kufanikisha watoto wetu wanakuwa katika maadili mema ya kitaaluma ili waweze kuishi maisha salama yanayopendeza jamii. Kumekuwa na changamoto mbalimbali. Changamoto ya kwanza ni upungufu wa walimu, ambapo walimu ni wachache, hatuwezi kuhudumia madarasa yote kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba. Hivyo tunahitaji kuongezewa walimu watano. Changamoto ya pili, walimu wanafundisha katika mazingira magumu, hakuna malipo yoyote wanayoyapata, hivyo familia zao zinakuwa katika hali ngumu. Changamoto ya tatu ni vitabu vya kiada. Tuna upungufu mkubwa wa vitabu vya kiada vya masomo ya maarifa ya Uislamu. Tunahitaji vitabu vya hatua ya kwanza mpaka hatua ya pili. Hatua ya kwanza ni vitabu vya awali 50 na majuzuu 50. Hatua ya pili vitabu vya madarasa la kwanza mpaka la saba. Darasa la kwanza tunahitaji vitabu 150. Darasa la pili vitabu 140. Darasa la tatu vitabu 200. Darasa la nne vitabu 200. Darasa la tano vitabu 160. Darasa la sita 150 na darasa la saba 145. Kutokana na upungufu wa vitabu, imekuwa vigumu kwa walimu katika ufundishaji. Tunashukuru serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuwekea somo la lugha ya Kiarabu katika mtaala wa elimu ya shule ya msingi. Hivyo watoto wetu watapata weledi zaidi. Napenda pia kutoa wito wadau na jamii kwa ujumla, tunaomba msilifumbie macho suala la kuwalea watoto kiroho kwa elimu ya kiroho, ndiyo msingi na maadili mema ya jamii na kifamilia. Asante.
Shukrani. Hiyo ndio risala kama unavyoiona, ndugu zangu waumini, tunatakiwa tuliangalie vizuri.
Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote napenda kumshukuru Mungu kwa kutufikisha siku ya leo, siku maalum kwa ajili ya watoto wetu wanaohitimu darasa la saba. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila, Kumtambulisha mwenyeji wetu mwenye mtaa wa Mtakuja. Kwa hiyo kabla sijazungumza mengi, nimkaribishe mwenyekiti wa mtaa au wa tawi la Mtakuja ajitambulishe.
Salamu alaikum. Salamu alaikum jamia. Kwa jina naitwa Mashaka Msambi. Mimi ndio mwenyekiti wa tawi la CCM Mtakuja, pia ni katibu wa SMAUJATA. SMAUJATA ni watu ambao wanaadili na mambo ya kijamii. Ndugu zangu, napenda niwaambie kwamba hadhara hii ni kubwa, lakini tumekuwa sasa hatusikilizani kwa sababu tumeshaingia kwenye mambo ya chakula. Sasa kiutaratibu tungesubiri kwanza mgeni rasmi aongee, alafu mambo mengine ndio yangeendelea. Maana yake kuna ujumbe maalum kutoka kwa mgeni rasmi. Sasa kwa sababu mambo yameshaingiliana, basi acha tuendelee hivyo hivyo. Kwa jina naitwa Mashaka Msambi, ndiye mwenyekiti wa CCM wa eneo hili la Mtakuja, na ninashukuru kwa nafasi hii kwa ajili ya kutambulisha kwenu nikiwa kama kiongozi wa eneo hili. Baada ya kusema hili, naomba nimpe mgeni rasmi aendelee na utaratibu.
Ndugu Mashaka. Lakini pia nimeambatana na mwanzilishi wa Saadat TV, tuko naye hapa mbele kushoto kwangu. Pia na yeye ningemkabidhi kipaza atupe mawili matatu. Karibu Sheikh Mubarak.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha, alhamdulillah alladhi hadana min al-layla bin-nahar, alhamdulillah la
Nilikuwa na cheza hapa na shehe wangu Shehe Shaame, na ndio mwenyekiti wa maimamu eneo hili letu la Mtakuja. Kwa hiyo kwa kupitia yeye tutakaa naye na kuona ni jinsi gani tunaweza kurekebisha hilo jambo. Kwa hiyo pengine miezi inayokuja tukawa na walimu wengi zaidi ya Mwalimu Saidi, wakasaidiana kufundisha watoto wetu. Lakini pia tumepata bahati ya kuwa na wanafunzi walimu wengi kwenye shule yetu Waislamu. Kwa hiyo jambo la dini yetu naamini litaenda vizuri. Lakini pia changamoto nyingine ambayo tulioipata hapa ni ya ulezi. Wakina mama, sijui mnanisikia huko. Changamoto nyingine tuliyoipata ya ulezi, kama mnavyojua watoto wanakaribia kufanya mitihani, na wanapofanya mitihani wanarudi majumbani. Mwakani tunakuwa tena hatuna darasa la saba, tuna watoto wanaoenda sekondari. Kwa hiyo jamani, niusie nafsi yangu na pia niwahusie wazazi. Tunaporudi nyumbani tunapokea watoto, lakini sasa tutakaa nao kwa muda wa miezi miwili mitatu bila kuja tena shule ya msingi. Pengine ukitaka kusoma labda aende form 1 na sehemu zinginezo zinazohusiana na shule. Ningependa kuwahusia wazazi, tujitahidi sana tuwapeleke watoto madrasa. Madrasa itajenga watoto wetu hapa tunapowatoa na kuwapeleka sehemu nyingine. Tumeelewana jamani wazazi? Kuna vitu vya kuzingatia kwa watoto. Watoto wetu wanaporudi majumbani, jamani, watoto wetu na makamari. Dunia sasa hivi imekuwa na utandawazi. Tumeelewana jamani wazazi? Tuwachunge jamani watoto wetu na kamari. Ukiona shilingi 200 500 inaondoka, hujui inapoenda, ujue mtoto ameshaanza kudokoa pesa, na kama ameshaanza kudokoa pesa ujue anakwenda kwenye kamari almaarufu dunguso, au mtoto huyo anabeti. Kwa hiyo tuanze kuwafuatilia watoto wetu. Lakini changamoto nyingine ni changamoto ya vitabu vya dini mashuleni. Sasa mimi kama mgeni rasmi tunaungana na wenzangu, tunaungana na marafiki zangu, lakini pia nitakuwa balozi wenu wa kwenda kulipeleka hili kwa Waislamu wenzangu. Tumepata bahati ya kiongozi wetu Mama Samia. Tunaelewana wazazi? Mama Samia mnamfahamu? Kwa hiyo tutapeleka ujumbe, na tumepata bahati, tumepata rais Muislamu ambaye anaweza kulisemea neno letu popote duniani. Lakini pia tuna naibu meya, japo yeye yuko upande wa pili, lakini kwenye haya habagui. Tukimpelekea taarifa huwa anashirikiana na sisi, na amenipa ujumbe nije kuusema. Amesema tuko naye bega kwa bega kuhakikisha tunapata vitabu, na ameniagiza kuwa Tukisema tuseme kwa vitendo, si ndio jamani? Wazazi, tumeelewana? Wazazi, mko tayari tuiseme ahadi ya naibu meya? Jamani, naibu meya amenipa kiasi kidogo cha fedha cha kwenda kusapoti vitabu vya kidini ya Kiislamu katika shule yetu.
Naomba urudie hicho kipande cha naibu meya.
Jamani, naibu meya ameshirikiana na sisi na amenipa zawadi kidogo ya kununulia vitabu. Tumeelewana jamani? Naibu meya oye! Wangapi mko tayari kusikia zawadi ya naibu meya? Mnamfahamu naibu meya wetu? Mheshimiwa naibu meya, Mheshimiwa Michael Ulio amenituma na ameniagiza nimsemee na niweze kukiwakilisha kwa shehe wa tawi la Mtakuja kwa ajili ya vitabu vya kidini kwa hapa Mtakuja. Kwa hiyo ningependa kuwasilisha kiasi hiki kidogo cha fedha ambacho ameniagiza nikitoe kwa shehe wa tawi la Mtongani, Shehe Shahame. Kwa hiyo kwa niaba yake na kwa niaba ya Waislamu waishio Kunduchi, naomba sasa nikikabidhi shilingi 200,000. Amenikabidhi hizi, nami namkabidhi Shehe Shahame hapa kwa ajili ya vitabu vya dini Mtakuja. Shehe, hesabu fedha hizi. Imetimia Shehe. Mashaallah, mashaallah. Baada ya kukabidhi zawadi hiyo kwa ajili ya vitabu, nipende kuwashukuru mwalimu wetu wa dini ya Kiislamu Sheikh Saidi almaarufu anamuita Madevu, lakini pia mimi mgeni rasmi natoa shukrani zangu za dhati. Mimi nimesoma shule hii na huyu Sheikh Saidi ndio mwalimu wangu ambaye amenifundisha na walimu wengine wakina Amasha, nafikiri leo hapa kwenye hafla hii hawapo. Nitoe wito kwa wazazi, wazazi tuwachunge watoto wetu mara baada ya sherehe hii. Sasa hivi kuna ubakaji, kuna utekaji watoto. Kwa hiyo wazazi tuwe waangalifu na watoto wetu. Baada ya haya, napenda sasa kurudisha kipaza sauti kwa Sheikh Saidi kama ana mawili matatu. Shukrani sana jamani kwa kunisikiliza na shukrani kwa kunipa mwaliko huu.
Angaza Maisha na Saadati TV.